Tukiachana na taarifa hiyo, Hamisi Mwamlima anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 42, huyu ni mkazi wa mtaa wa Muungano, halmashauri ya mji Tunduma huko mkoani Songwe, amejiteketeza kwa moto akiwa nyumbani kwake kwa madai ya kudhalilishwa na ndugu wa mkewe aitwaye Shukrani Kense baada ya kuingilia ugomvi wa wanandoa hao. Hii ni ripoti ya Dickson Kapungu kutoka Songwe ikieleza zaidi.
Wakizungumzia tukio hilo, mashuhuda wamedai kabla ya tukio la kujichoma moto, marehemu Hamisi Mwamlima na mke wake Shukrani Kense walikuwa na ugomvi ndani ya nyumba yao, kisha dada wa mkewe kuingilia ugomvi huo na kuanza kumshambulia mume, jambo alilochukulia kama udhalilishaji.
Alipofika nyumbani ikabidi nimuulize bwana kuna nini? Ndio akaniambia bwana nimepigwa na dada wa mke wangu, wamenipigia hapa nyumbani. Kosa langu sasa, kosa ni nini? Akaniambia bwana kosa langu, ananiambia tunamtesa dadao.
Aliyopandisha huko juu akaleta petroli, akachukua magodoro ya mtoto ya kwao yote akaweka sebuleni, kaanza kuwasha moto, na sisi alitufungia humu ndani na kufuri na kufuri. Alivyofunga kufuri watu wakabomoa, ndo na mimi nikapata njia ya kupita.
EATV imejaribu kumtafuta mke wa marehemu bila mafanikio, huku majirani wakieleza kuwa alifukuzwa kabla ya tukio la kujiua.
Marehemu alikuwa na mke na watoto watatu. Kipindi moto unatokea, tuliambiwa wa mke na watoto walikuwa hawapo, walikuwa wameondoka na mama yao. Tulivyouliza ni kwa nini waliondoka, walituambia marehemu na mke wake walitofautiana majira ya saa 11 jioni, na hivyo kapelekea marehemu kumwambia mke wake aondoke pamoja na watoto wake, vinginevyo atawaua.
Kiongozi wa mtaa huo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akieleza namna lilivyotokea.
Siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 3:35 usiku nilisikia kelele zikiwa zinapigwa, mayowe, majirani wanapiga kelele. Baada ya hapo tukafanya utaratibu wa kuvunja dirisha moja na mtu alikuwemo humo ndani. Mazingira yalivyoonyesha, tulivyovunja mlango tulikuta kilichokuwa kinaungua ni makusheni ya kwenye viti na magodoro mawili yalibakia, moja lilibakia kipande, lingine lilikuwa limekwisha kuteketea kabisa. Kwa hivyo inaonekana mtu aliyewasha moto alikusudia, kwa sababu alikusanya magodoro ambayo kimsingi yanakaa chumbani, lakini yaliletwa sebuleni.
Okay. Hapa ni katika makazi ya marehemu Hamisi Mwamlima na hiki ndiyo chumba ambacho Hamisi alijiteketeza kwa moto. Mimi ni Dickson Kapungu wa EATV.
Haya,